Na viongozi kutoka eneo la Rift Valley wameendelea kunyosheana kidole cha lawama kuhusiana na sakata ya mahindi ambapo orodha ya watu 18 ilitolewa kwa madai kwamba walifilisi NCPB. Kesho panatarajiwa maandamano ya wakulima mjini Eldoret ambapo mbunge wa Nandi Hills ameapa kuyaendesha licha ya kuonywa na baadhi ya viongozi wa Rift Valley.
Jumla ya viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa walikutana hapa nyumbani mwa msaidizi wa naibu wa rais William Ruto, Farouk Kibet. Kisha pakazuka sakata ya NYS na ile ya halmashauri ya NCPB.
Nataka niambie Alfred rafiki yangu sasa. Imefika wakati sasa lazima tuambiane ukweli. Wewe mwenyewe umetoka juzi kushikwa kule Central Bank. Hata hatujamaliza mwezi mbili, unaanza kuongea kuhusu corruption, wewe mwenyewe ni corrupt namba moja. Unazunguka hapa ukisema deputy president, deputy president hapana kijana yako bwana.
Mtu anafaa ku step aside ni Principal Secretary State Department of Agriculture, not the CS. CS amefika huko juzi.
Watu wengine niliona juzi wanatoka hata community yetu wanaenda kukimbia media, wanasema kuna ufisadi ya Kenya mkubwa sana. Wewe ulikuwa wapi wakati institutions ya oversight ilikuwa inafanya kazi yao? Unakuja kurukia mbele and you post like you are the one who has discovered that there is corruption in this country.
Huku wabunge Alfred Keter na Silas Tiren wakilaumiwa kwa masaibu yanayokabili wakulima.
Kesho asubuhi tupe hiyo majina, wakulima wetu si cartel.
Sio kweli kusema wale wote wamepeleka mahindi mingi cereal ni cartels ama walitoa Uganda.
Na ninasikia kesho kuna mkutano ile, tutakutana na wewe. Mimi siwezi kukubali upuzi tena iletwe katika kaunti hii. Sisi tuko na governor, tuko na viongozi, na kama kuna mtu ameiba chochote iletwe kwa meza.
Sasa ni jukumu la wadau husika kutafuta suluhu ya kudumu. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu.